Leo hii tuko katika mji wa Nungwi na hapa tuko katika shehia ya Banda Kuu ambapo tumeanza zoezi rasmi la kupiga dawa moshi kwa kutumia mabomba maalum yanayotoa moshi ambao umechanganyika na dawa maalum ambayo inaua mbu wa malaria. Zoezi hili ni moja ya afua ambazo tunazitumia hapa Zanzibar ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa wa malaria hapa Zanzibar kwa kupunguza na kuua idadi kubwa ya mbu katika mitaa ambapo wananchi wengi nyakati hasa hizi za jioni wanakuwa wamekaa katika sehemu za biashara au wakifanya majukumu mbalimbali. Dawa hii ambayo tunatumia katika moshi huu ambao tunapiga kwa kutumia mabomba maalum ni dawa salama kabisa, haina madhara yoyote kwa wananchi, na wananchi tunawaomba wasiwe na hofu yoyote ile watakapoona maafisa wetu wakipita katika mitaa mbalimbali kupiga hii dawa. Inatoa moshi mweupe ambao huu moshi una dawa inayoua mbu wa malaria, lakini si mbu wa malaria peke yake wanaokufa, ni pamoja na mbu ambao wanaambukiza maradhi mengine kama chikungunya na dengi, ambao ni maradhi ambayo yamewahi kujitokeza hapa Zanzibar kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo sisi tunaua mbu wa aina zote ambao wanaruka katika maeneo haya hasa nyakati za jioni. Kwa hiyo tunakuombeni wananchi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili zoezi hili tunalifanikisha katika mji wa Nungwi, na sisi tutafanya hili zoezi litakuwa ni endelevu kwa kipindi cha mwezi mmoja mpaka miwili. Tutakuwa tukipita kila wiki tukupiga hizi dawa kuhakikisha kwamba tunawalinda wananchi wetu dhidi ya ugonjwa wa malaria ambao ni ugonjwa hatari na unaua. Tumeona kwamba katika mji wa Nungwi kulikuwa na ongezeko kubwa la ugonjwa wa malaria, na hivyo sasa tumechukua jitihada madhubuti kuhakikisha kwamba tunapiga hizi dawa majumbani pamoja na mitaani kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo la kumaliza malaria hapa Zanzibar. Kwa kufanya hivi basi, tunawaomba wananchi, serikali za shehia na wilaya kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja. Tunashukuru kwamba tumepokelewa vizuri katika shehia hii ya Banda Kuu na sheha wa Banda Kuu ambaye ametupokea vizuri na kukubali kwamba zoezi hili lifanyike katika shehia yake, na wananchi wamelipokea zoezi hili kwa moyo mkunjufu, na sisi tunashukuru kwamba kazi hii tutaifanya kwa ufanisi kuhakikisha kwamba wananchi wetu hapa Nungwi na maeneo mengine yote wanaishi kwa usalama dhidi ya ugonjwa wa malaria. Tukumbuke kwamba Nungwi hapa ni sehemu ya utalii na watalii wengi wanakuja hapa Nungwi. Kwa hiyo hatutaki kuona kwamba Nungwi inakuwa ni kitovu cha ugonjwa wa malaria hapa Zanzibar. Kwa hiyo tutafanya juhudi zetu zote kuhakikisha kwamba ugonjwa wa malaria hapa Nungwi hauwi tena tishio kwa mtu yoyote yule, aidha awe ni raia anayeishi hapa au mtalii anayekuja hapa. Tutahakikisha kwamba tunafanya hizi kazi kuhakikisha kwamba watu wetu wako salama muda wote. Na zoezi hili na kuhakikisheni ndugu wananchi, tulipokee kwa moyo mkunjufu na tuwapokee maofisa na tuwaonyeshe mitaa mbalimbali ambapo wanaweza wakapita wakapiga bomba moshi kuweza kuua mbu wa malaria hasa nyakati za jioni. Na zoezi hili linafanyika nyakati za jioni muda kama huu. Kwa hiyo tutaweza kupunguza kwa wingi sana idadi ya mbu ambao wanaambukiza malaria hapa Nungwi na maeneo mengine. Pia nitaka kuambia umma kwamba zoezi hili si kwa Nungwi peke yake, tutaenda miji yote ya hapa Zanzibar ikiwemo mji Mkongwe, maeneo mbalimbali ya mkoa mjini Magharibi, pamoja na kusini Pemba pia tutafika huko, na wilaya zote ambazo kuna miji kama ya aina hii ambapo afua kama hii inaweza kutekelezeka kwa urahisi, basi sisi tutafika kama wataalam, tutatathmini na kufanya zoezi hili kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunamaliza malaria hapa Zanzibar. Na kuombeni tushirikiane kwa pamoja kumaliza malaria Zanzibar. Asanteni sana.
Leo tuna kampeni hii ya kuua mbu. Ndugu zetu hawa wa kitengo cha malaria leo kupambana na malaria, leo wamekuja, wamefika kwenye shehia yetu ya Banda Kuu Nungwi. Tunashukuru sana kwa ujio wao hawa ndugu zetu. Kusema kweli, sisi watu wa shehia na Nungwi kwa jumla tunawashukuru hawa watu kwa mara tele, kwa sababu wamekuwa na sisi kwa muda mrefu sana. Sasa hivi ni miezi zaidi ya 5, 6, 7 nyuma huko, wamekuwa na sisi katika kulishughulikia swala hili la malaria katika maeneo yetu. Na kwa nini wawe wanashughulikia maeneo yetu sana? Katika utafiti unaofanywa ni kwamba malaria ndani ya shehia zetu hizi za Banda Kuu, shehia ya Kiungani na shehia ya Kilindi, hizi zinaongoza katika wilaya yetu ya kaskazini kama si mkoa. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wamekuwa wanafanya juhudi mno, kwa kweli juhudi kubwa sana.
Wamekuja hapa kutoa vyandarua, wamekuja hapa kupiga dawa majumbani, wamekuja hapa kupima wananchi na kuwapa madawa. Na wameona bado haijatosha, wamekuja leo hii na zoezi hili la upulizaji wa dawa hii ya moshi katika mitaa yetu hii ya shehia ya Banda Kuu Nungwi. Tunatoa shukurani sana kwao. Sasa wananchi tu tunaomba sana wasiogope, hii dawa haina madhara kwa wananchi, kwa watu. Kwa hiyo wasiogope wakati ndugu zetu hawa wanaendelea na zoezi lao hili.
Naishukuru sana serikali kwa zoezi hili la kuua mbu, imefanya zoezi kubwa sana na naishukuru sana serikali kwa mara nyingine tena, iendelee kufukuza mbu zaidi ya hapo, kwa sababu tulikuwa na mbu wengi sana kipindi hichi, lakini tunashukuru sana wamepunguka kwa asilimia kubwa sana mbu ambao hawajakuwa wanatuathiri kupitia kimalaria. Malaria kweli ipo na ilikuwa inatuathiri sana, lakini kwa hatua hii tulionayo basi tayari imepunguka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vifaa vinafanya kazi kwa asilimia kubwa sana.
Tunashukuru sana kwa kiasi kikubwa serikali inatufikia kutupa huduma hizi muhimu ambazo zinahitajika katika jamii, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wananchi wanahitaji hizi huduma, na vile vile ni msaada mkubwa kwetu sisi. Mnapotujia kama hivi tunajisikia faraja kikweli. Malaria yako kihatari zaidi, lakini tunashukuru kwamba serikali inajua umuhimu wa hili jambo na kutusaidia. Tunashukuru sana.